Dawati la Jinsia Mkoa wa Kusini Unguja limesema iwapo jamii itakuwa tayari kuwajibika katika kusimamia misingi na migogoro ya kidini, kurejesha utamaduni wa malezi ya pamoja, kuondoa muhali, basi kuna uwezekano mkubwa wa kupunguza au kuondosha kabisa vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Mkuu wa Dawati la Jinsia Mkoa wa Kusini Unguja, ndugu Ali Muhammad Othman, ametoa kauli hiyo katika skuli ya Mwera Pongwe wakati akiendelea na utoaji wa taaluma juu ya athari ya vitendo hivyo kwa wazazi, walimu na wanafunzi.
Kama ungefanya mambo haya matatu ambayo nayazungumza, basi ningeweza kuwa na matumaini kwamba walau taifa letu lingekuwa liko salama. La kwanza, kama watu wetu wa leo wote au wengi wao watarudi kwenye misingi ya kidini. Siamini kama kuna dini yoyote iwe ya ajabu ajabu au zile dini sahihi eti inataka waumini wake wafanye hayo mambo. La pili, kama jamii yetu ya leo wakiamua malezi ya pamoja, wakashirikiana kwenye malezi yao, tutayapunguza haya makosa. Lakini kama wataendelea na mfumo ulio sasa hivi kwamba kila mzazi mwanawe ndio dhahabu, hii ngoma haitaisha, badala yake itaendelea. Lakini la tatu, watu wakaachana na muhali. Ukiona kosa ukasema hili silifanyii muhali na lichukulia hatua. Kama watu watatembea na mambo haya matatu, ili jambo litaisha. Lakini wakayaacha hayo, maana sasa humjui muumini ni nani na alokuwa si muumini ni nani. Humjui mcha Mungu ni nani, alokuwa si mcha Mungu ni nani. Kwa sababu vyanzo vya habari vinasema wanaotuhumiwa na makosa haya wamo mapadiri, wamo mashehe, wamo maustadhi wetu wa vyuoni, wamo walimu wetu wa skuli, wamo wafuga punda, ili mradi kila mtu manake anahusika na haya.
Akitoa elimu kuhusiana na sheria ya makosa ya vitendo vya udhalilishaji, mwanasheria wa dawati hilo Sadik amesema wameamua kutoa elimu ya sheria ya makosa hayo kwa wanafunzi ili wajijengee uwezo wa kujitambua.
Leo tumeamua kuja kutoa elimu hii ya masuala mazima ya udhalilishaji katika shule hii ya Mwera Pongwe, kwa sababu kama tunavyofahamu kwa sasa tunaenda katika issue nzima ya kampeni na masuala mazima ya uchaguzi. Sasa hapa manake haya masuala ya kampeni na masuala mazima ya uchaguzi, kuna sheria nyingi ambazo zinasimamia masuala haya, lakini miongoni mwa sheria hiyo au sheria hizo nyingi manake ni sheria ya kanuni ya adhabu namba 6, hii sheria ya Zanzibar, ambayo kimsingi yenyewe ndiyo sheria ambayo inajikita katika masuala hayo, makosa mengi ya masuala ya udhalilishaji.
Naye mwenyekiti wa kamati ya skuli ngazi ya sekondari Bi Sharifa Machano Khamis amekiri kuwepo kwa baadhi ya wanawake na watoto katika maeneo ya kijiji cha Mwera Pongwe kufanyiwa vitendo hivyo ambavyo hufanywa na baadhi ya wageni wanaoingia katika shehia hiyo.
Yapo wabakaji, wapo, tunashuhudia wanapelekwa kituoni, lakini kesi zinakuwa hazifiki mbali.
Nao washiriki ambao ni wazazi wa wanafunzi wa skuli ya Mwera Pongwe wamelishukuru dawati la kijinsia la mkoa wa Kusini Unguja kwa kuwapatia elimu na kuahidi kushirikiana nao katika kupinga masuala ya unyanyasaji wa kijinsia.
Kubwa ni kwamba sisi wazee hatuwezi, tunapotendewa lile tatizo lile pale, hatutoi ushirikiano wa ushahidi moja kwa moja ili wale watendaji au maofisa wanaoifuatilia ile kesi wakapata nguvu zaidi za kuelekea nayo ile kesi mbele.
Ewe mfanya biashara, taasisi binafsi, taasisi za kiserikali, sasa kumekucha. Kuelekea kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi mkuu 2020, A-Africa TV tunatoa ofa ya matangazo kwa punguzo la asilimia 50. Tumia sasa fursa hiyo kujitangaza. Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi zetu zilizopo Mombasa, Zanzibar, njia kuelekea Maungani, au wasiliana na idara ya masoko kwa simu nambari 0773542424 na 0653908383. Nyote munakaribishwa.